Habari za ulimwengu. Dodoma. Bashungwa atoa maelekezo ya uzio la bajaji bodaboda kuingia mjini jijini Dar es Salaam. Waziri wa Nishati, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amemwelekeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kusimamia usitishwaji wa zuio la bodaboda na bajaji kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Waziri amechukua hatua hiyo kufuatia uamuzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kupiga marufuku bodaboda na bajaji kuingia mjini isipokuwa maeneo yanayoainishwa. Bila shaka nia ni njema, ila dosari ipo kwenye handling, yani kushughulikia, yani ya jambo lenyewe. Serikali yetu ya awamu ya sita inatambua na kuthamini ajira za vijana wetu za bodaboda na bajaji kuwa ni ajira rasmi na wanajipatia riziki na familia zao. Namwelekezea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kusimamia usitishwaji wa zuio hilo ili kutoa nafasi ya kufanya tafakuri zaidi. Tangazo la kusitisha vyombo hivyo vya usafiri kuingia katikati ya jiji lilitolewa jana siku ya Jumatano Aprili tarehe 20, 2022. Hivyo Bashungwa ameweza kutoa maelekezo juu ya zuio la bajaji bodaboda kuingia mjini Dar es Salaam. Naye wakili Madeleka adaiwa kukamatwa na polisi. Katika sintofahamu, wakili wa kujitegemea Peter Madeleka amedaiwa kukamatwa na watu wanaodaiwa kuwa ni polisi na kumpeleka katika ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani Dar es Salaam. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la polisi David Misime alipoulizwa kwa simu alisema hana taarifa za kukamatwa wakili huyo. Na juhudi za kuwatafuta makamanda wa kanda maalum wa mkoa wa Ilala hazikufanikiwa baada ya simu zao kuita bila kupokelewa. Hata hivyo, wakili Madeleka Paulo Kisabo alituma ujumbe kwenye kurasa wake wa Twitter akisema polisi wametoka kufanya upekuzi hoteli aliyofikia. Lakini wakili Kisabo amesema alizuiwa kuingia ndani kushuhudia upekuzi huo. Baada ya polisi hapo waliondoka na wakili Madeleka wakaondoka naye. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Wakili Madeleka adaiwa kukamatwa na polisi. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amepiga marufuku magari yote yanayosafirisha abiria kufanya safari zaidi ya saa 6 usiku. Kamanda Jongo amepiga marufuku baada ya kutokea ajali za barabarani katika barabara ya Segerea Arusha, huku akisema kuwa wamebaini kuwepo kwa baadhi ya madereva wanaoghushi nyaraka za vibali vya safari. Ni taarifa kutoka kule Tanga. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amepiga marufuku magari yote yanayosafirisha abiria kufanya safari zaidi ya saa 6 usiku. Naye waziri wa maji Juma Aweso awaagiza wanasheria kutoa mamlaka za maji nchini kusimamia vyema rasilimali za maji, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua madhubuti za kisheria juu ya wateja wa maji wasio waaminifu wanaojiunganishia maji kiholela, hali inayotajwa kusababisha upotevu wa maji zaidi ya 40%. Taarifa kutoka Wizara ya Maji. Waziri wa Maji Juma Aweso awaagiza wanasheria kutoa mamlaka za maji nchini kusimamia vyema rasilimali za maji. Nalo basi la Kilimanjaro Express limepata ajali la Msata mkoani Pwani leo juu siku hiyo ya Jumatano.
Basi la Kilimanjaro Express limeripotiwa kuweza kupata ajali katika eneo la Msata mkoani Pwani siku ya Jumatano, na bado kuna taarifa za vifo na bado hakuna taarifa za vifo wala majeruhi zilizoripotiwa. Naye Askofu Bagonza wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kijiji la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Benson Bagonza akizungumza na juu ya filamu ya The Royal Tour siku ya Jumapili na hivyo na Rais Samia Suluhu Hassan nchini Marekani. Askofu Bagonza ameweza kumpongeza Rais Samia kwa uzinduzi wa hiyo filamu ya Royal Tour. Naye nguli wa siasa Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Kanali mstaafu Abdulrahman Kinana ametembelea ofisi za programu ya urithi wa ukombozi wa Baraza la Afrika na kujionea hatua mbalimbali zilizofikiwa katika kuboresha majengo yake na kutunza kumbukumbu muhimu kama kisima cha maarifa kwa kizazi cha sasa na baadaye. Katika ziara hiyo aliambatana na Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni Mohamed Mchengerwa pamoja na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakub. Naye BASHUNGWA amesema ili kuleta weledi na usimamizi makini tutapima utendaji kazi za mameneja wa TARURA ngazi za mikoa na wilaya. Nimeagiza kila kota nipate taarifa ya utekelezaji wa miradi ya barabara kwenye wilaya zetu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, huyo ni Innocent BASHUNGWA. Naye mwenyekiti wa Chadema huyo ni Freeman Mbowe asema tuko tayari kusota kwa mguu, si kuchukua ruzuku. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema wapo tayari kusota na kutembea kwa miguu, lakini hawakubali kuchukua ruzuku ya shilingi milioni 10 inayotolewa na serikali kwa vyama vya siasa vinavyostahili. Mbowe amesema wakichukua ruzuku hiyo watahalalisha matunda ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2020 ambao uliopinga hakukuwa wa halali. Mbowe ametoa kauli hiyo leo Jumatano Aprili tarehe 20 mwaka 2022 wakati akizungumza na wafanyabiashara wa mtaa wa Raha Square Kariakoo alipofanya ziara ya kuwatembelea ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa kampeni ya Join the Chain yenye lengo la kuwahamasisha wananchi kuichangia chama hicho kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zao. Na ajali ya ua watu sita kule Arusha. Watu sita wamefariki dunia na wengine wanne wamejeruhiwa baada ya gari ya abiria aina ya Toyota Noah kugongana na lori katika eneo la Arkan, kata ya Speko, wilayani ya Monduli mkoani Arusha. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia Jumapili tarehe 20 kuamkia leo Aprili tarehe 20 mwaka 2022 katika barabara ya Arusha tu Babati. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masenjo amethibitisha tukio hilo na kusema kwa ajali hiyo, akisema chanzo cha ajali hicho ni uzembe wa dereva wa lori ambaye alishindwa kulimudu gari hilo na kuhamia upande mwingine wa barabara na kusababisha kugongana na Noah hiyo. Na katika michezo na burudani tunaenda kumwangalia huyu ni msanii wa filamu mchekeshaji, huyo ni Steven Mengere maarufu wa Steven Nyerere amesema tasnia ya filamu wanamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake ya kuunganisha waigizaji wa Tanzania na dunia aliyoitoa wakati wa uzinduzi wa filamu ya Royal Tour jana nchini Marekani. Steven Nyerere amesema kwanza nimempongeza Rais Samia kwa kitendo cha kutamka Bongo Movie kwenye Royal Tour. Nadhani ni jambo kubwa na fahari kwa wacheza filamu wa Tanzania. Kitendo cha Rais Samia kuipa nafasi ya tasnia hii mdomoni mwake kwa kuita si jambo dogo. Tunafahamu soko la filamu Marekani lilivyo juu kuliko taifa lolote lile. Tunaamini fursa hii kama itafanyiwa kazi, basi naona kabisa ni jinsi gani wasanii wetu watakavyopeperusha bendera ya Tanzania.
Na kutangaza nchi yetu kwenye sekta ya filamu. Hivyo alisema ni waombe wasanii wenzangu wote tushirikiane, tuungane kwenye na Rais Samia katika kuhakikisha tasnia yetu inafikia pale panapo stahili. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuleta vile vichwa vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi natakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.